Mambo namna gani? Mko chonjo? Basi mimi nimewapitia hapa leo nione kazi mnafanya. Si tulikubaliana kazi ni kazi, ama tulikubaliana aje? Sasa mimi nasema asante sana for what you're doing. Hii ni phase 1. Nimeambia wizara wapange phase 2. Nimeambia tena huyu Lati na viongozi wa hapa akiwemo na Isulana wale wengine wote waanze kupanga town kubwa. We need another almost 100 acres ya kupanga city ya hapa Maralal, kwa sababu hapa Maralal tunataka kujenga university. Hapa Maralal tunajenga KMTC. Hapa Maralal tuko na TVET na tunataka kuinua hii town ikuje ikue city, ama namna gani? Leo nimepitia pale kupanga mambo yenu ya maji. Tulimaliza kutengeneza damu ya Yamo, sasa nimekuja kuanzisha treatment plant na piping ya hiyo maji iweze kufika hapa town, ndio hii town ya Maralal ikue, ama namna gani jameni? Si tunataka tuendelee namna hiyo? Nyinyi ambao mnafanya kazi hapa, nimeambia huyu ndugu yangu contractor harakishe hii kazi. Mimi nataka tuanze ingine phase 2 hapo, nyumba zingine kama hii mara mbili ya hii, na mimi nataka tuanzishe ingine. Si tunataka vijana wengi wakuje kazini, plumbers wakuwe hapa, electricians wakuwe hapa, na masons wakuwe hapa, na kila mtu wakuwe hapa, ama namna gani? Tuendelee na kazi ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Kuna watu wengine wako na akili kidogo, wanasema ati wanataka kusimamisha hii mradi. Si hawa watu ni akili yao ni kidogo sana, ama hata akili hawana. Anyway, tutaongea hiyo mambo ingine siku ingine. Mimi nataka niwahakikishie hii mambo ya kujenga manyumba Kenya itaendelea for the next 25 years kwa mapenzi ya Mungu, mpaka tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi wa Kenya anaishi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna mpango. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Si tujenge hii Kenya? Sasa niwaulize nyinyi wangwana wa Samburu, kama tungekuwa tunajenga Kenya staili hii miaka 10, miaka 20, si Kenya hii ingekuwa imebadilika? Kwani nyinyi mnafikiri ile London tunaendaga kuona manyumba marefu marefu, mnafikiri ilikuweko? Si ilijengwa na watu wenye akili ama namna gani? Nani amesema hatuna akili sisi? Si tuko naye. Kwa hivyo tutajenga hii Kenya yetu ama hatutajenga? Kabisa namna hiyo. Na mimi niko chonjo mbaya sana. Ama namna gani? Tuko pamoja? Kwa hivyo asanteni sana, nawapenda sana na nitarudi hapa tena. God bless you.
Za kupokelewa rasmi na uongozi wa chuo hiki.
Habari zenu? How are you? Very good. Habari zenu? Salama kabisa.
Basi tunamkaribisha Mheshimiwa Rais akaweze kupokea heshima ya wimbo wa taifa, na nitaomba tafadhali wale wote tulio na kofia ambayo si ya serikali tuweze kutoa tupatie kwa heshima, wimbo wa heshima. Asante sana. Tutampea muda Mheshimiwa Rais aweze kuwa na mkutano wa faragha kisha baadaye. Basi karibu Mheshimiwa Rais akaweze kuzuru jengo hili la KMTC Maralal.